Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Nchi za Ulaya hazijapokea kibali rasmi cha Marekani kuanza kuwafunza marubani wa Ukraine. Ni kwamba nchi za Ulaya inaelezwa kwamba hazijapokea kibali rasmi cha taifa la Marekani kuanza kuwafunza marubani wa Ukraine kurusha ndege za kivita za F-16. Kulingana na uchapishaji huu ambao hawakutajwa majina maafisa wa Marekani na Ulaya waliohusika katika mazungumzo hayo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani bado haijaidhinisha uhamishaji wa nyaraka, vifaa vya ndege, vya kompyuta na vifaa vingine. Takriban nchi 11 za Ulaya zikiongozwa na Uholanzi na Denmark zitashiriki katika mpango wa mafunzo kwa marubani wa vikosi vya wanajeshi vya Ukraine. Uamuzi wa kuanza kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine ulifanywa rasmi wakati wa mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius, Politico inafafanua. Kulingana na chombo hiki cha habari, maafisa wa Ulaya wanatumai kuwa programu ya mafunzo itaanza nchini Denmark mapema mwezi Agosti na kituo cha mafunzo pia kitaonekana nchini Romania. Politico inasema kuchelewa kunaweza kusababishwa na sababu za kiufundi na hakuna ushahidi kwa wakati huu kwamba Marekani haitatoa kibali chake katika siku zijazo. Hata hivyo, ombi la Ulaya la kuanza mafunzo limekuwa likizingatiwa kwa wiki kadhaa. Afisa ununuzi wa silaha nchini Marekani William LaPlante aliliambia Politico katika mahojiano kwamba idara ya ulinzi ya Marekani inatoa idhini rasmi ya uhamisho wa nyaraka wakati kila kitu kiko tayari kwa hili, ikiwa ni pamoja na tafsiri na mipango ya msaada wa kikundi. Kwingineko, kuhalalisha kampuni za kijeshi za kibinafsi ni suala gumu ambalo linapaswa kushughulikiwa na serikali na bunge, kwa sababu kampuni rasmi kama vile Wagner PMC hazipo nchini Urusi wakati huu. Rais wa Urusi Vladimir Putin alinukuliwa akisema. Mwandishi maalum wa Kommersant Andrei Kolesnikov alimnukuu rais wa Urusi akisema wakati akijibu swali kuhusu mustakabali wa shirika hilo kwamba kwa mtazamo wa sheria za Urusi, Wagner PMC haipo. Nikupeleke sasa katika uwanja wa kivita. Uchambuzi wa matokeo ya hivi punde zaidi ya mkutano wa kilele wa NATO unapelekea kuhitimisha kwamba Urusi inahitaji kutimiza malengo ya operesheni yake maalum nchini Ukraine, kuimarisha vikosi vyake vya kijeshi na kuendeleza uhusiano na washirika. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko ameiambia Channel 1 ya Russia. Anasema, ninaweza kueleza kwa ufupi mahitimisho tuliyoyapata kuhusiana na matokeo ya mkutano wa NATO. Kwanza, malengo ya operesheni maalum za kijeshi lazima yatimizwe. Pili, jeshi la wanamaji na vikosi vya wanaanga viimarishwe, naibu waziri alisema kupitia kipindi cha Big Game TV. Anasema pia tunapaswa kuongeza ushirikiano ndani ya vyama vya wafanyakazi na mashirika washirika ambapo Urusi ni mwanachama, na tunahitaji kuimarisha zaidi uhusiano na wengi wa kimataifa na wale wote ambao hawako tayari kushindwa na utawala na wako tayari kushirikiana na Urusi juu ya msingi wa maslahi ya kitaifa. Kwa maneno yake, ulimwengu wa multipolar tayari umekuwa kweli. Grushko aliongeza, haijalishi NATO itafanya nini, itashindwa. Hakuna njia ya kugeuza mchakato huo. NATO ilifanya mkutano wake wa kilele katika mji mkuu wa Lithuania wa Vilnius mnamo Julai 11 hadi 12. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema katika mkutano huo kwamba nchi wanachama wa jumuiya hiyo zimepiga hatua tatu kuelekea Ukraine na kufanya uamuzi wa kutoitaka Ukraine kutekeleza mpango wake wa wanachama wa NATO, kupitisha mpango wa miaka mingi wa usaidizi wa kijeshi kwa Kiev na kuidhinisha kuanzishwa kwake Baraza la NATO na Ukraine. Hata hivyo, taarifa ya mwisho iliyosomwa na Stoltenberg ilisema kuwa Ukraine itapokea mwaliko wa kujiunga na NATO mara tu washirika watakapofikia mwafaka na masharti yote kutekelezwa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mkutano na waandishi wa habari alielezea kutoridhishwa na uamuzi huo, akisema kuwa matokeo ya mkutano huo sio bora kwa Kiev, kwani imeshindwa kupata mwaliko wa kujiunga na NATO. Kwingineko ni kwamba nchi za kusini mwa ulimwengu zinaweza kuona kutokuwa tayari kwa NATO kutatua mzozo wa Kiukraine kidiplomasia. Mwanzilishi wa taasisi ya Springer Helga Zepp amesema siku ya Alhamisi akitoa maoni yake juu ya matokeo ya mkutano wa kilele wa umoja huko Vilnius. Kulingana naye, ukweli ni kwamba hapakuwa na nia hata ya kumaliza vita kupitia diplomasia, iligunduliwa kwa uhakika na Global South. Zepp alidokeza kwamba jaribio la kuunda NATO ya ulimwengu sio tu inaikasirisha Uchina, lakini karibu nchi zote za Asia. Watu wa kawaida watahoji zaidi na zaidi maelezo rasmi kuhusu mzozo huu, kwani faida zao za kijamii na viwango vya maisha vinakatwa vipande vipande kwa ajili ya matumizi ya kijeshi. Mwanzilishi wa taasisi ya Schiller aliendelea kusema, ni wazi kuwa kuna hatari kwamba mzozo mzima unaweza kuongezeka na kuwa vita vya kimataifa ambavyo watetezi wa sera ya kuiharibu Urusi wanapuuza kwa ujinga. Alibainisha mtaalamu huyo alitaja wazo la kujenga Ukraine kama kiwanda kikubwa cha silaha na uwekezaji kutoka Marekani, Ujerumani na nchi nyingine.
Kwingineko ni kwamba uamuzi wa Washington wa kusambaza mabomu ya vishada kwa Ukraine hautakuwa na athari kwa mzozo huo na unaonyesha kushindwa kwa sera ya utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden. Mwandishi wa habari wa Marekani na mshindi wa tuzo ya Pulitzer Seymour Hersh ameripoti akinukuu chanzo chenye ujuzi. Anasema nakala iliyotumwa na Hersh kwenye tovuti yake inanukuu chanzo kisichojulikana kikisema kwamba mabomu ya vishada hayataleta mafanikio yoyote muhimu ya Ukraine kwenye uwanja wa vita. Nikinukuu taarifa hiyo inasema swala kuu la Biden katika vita ni kwamba amedanganywa. Afisa aliyearifiwa alinukuliwa akisema anaamini kuwa Marekani inawapa mabomu ya vishada sasa kwa sababu ndio tu yaliyobaki kwenye kabati. Kulingana na chanzo cha mwandishi wa habari, mabomu ya vishada hayana nafasi sifuri ya kubadilisha mkondo wa mzozo. Wakati huo huo, alipendekeza kwamba wasiwasi wa kweli utakuja baadaye majira ya joto, labda mapema Agosti, wakati Urusi baada ya kukabiliana na shambulio la Ukraine kwa urahisi watakabiliana na mashambulizi hayo kwa mashambulizi makubwa. Tangu tarehe 7 Julai, mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jack Sullivan alisema kuwa Marekani imeamua kupeleka mabomu ya vishada nchini Ukraine licha ya kwamba Umoja wa Mataifa ulipinga matumizi ya mabomu hayo. Pia alisema kuwa Kiev ilitoa uhakikisho kwa maandishi kwa Washington kwamba silaha hizo zitatumika kwa njia ili kupunguza hatari kwa raia. Msemaji wa Pentagon Patrick Ryder alisema siku ya Alhamisi kwamba Marekani iko tayari kuipatia Ukraine mabomu makubwa ambayo yanahatarisha zaidi raia. Mabomu ya vishada yanaweza kuwa na mamia ya silaha tofauti zinazolipuliwa angani. Silaha hizo hutawanya mabomu kwenye eneo la makumi ya mita za mraba. Ikiwa hayatalipuka mara moja, mabomu haya yanasalia chini yakiwa tishio kwa raia muda mrefu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba uamuzi wa Ufaransa wa kupeleka makombora masafa marefu ya Scalp kwa Ukraine ni hatua nyingine tena kuelekea kuongezeka kwa mzozo nchini humo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema akijibu maswala ya jarida la masuala ya kimataifa. Anasema licha ya uwezo wa Russia kukabiliana na tishio hili, hatua kama hizo ni hatua dhahiri na ya maksudi kuelekea kuongezeka zaidi kwa mzozo wa Ukraine, alisema akitoa maoni yake juu ya uamuzi wa serikali ya Ufaransa. Anasema silaha hii ya Ufaransa, makombora cruise ya Uingereza. Silaha hii ni ya Ufaransa ya makombora cruise ya Uingereza Storm Shadow, ambayo yanapigwa kwa mafanikio na ulinzi wa makombora ya Urusi na tayari yanachunguzwa na wataalamu wa ulinzi wa Urusi, mwanadiplomasia huyo aliongeza. Wakati hayo yakishika kasi kwingineko, vikosi vya Urusi vililiangamiza kundi la waasi na upelelezi la vikosi vya jeshi la Ukraine lililoundwa na mamluki wa kigeni kwa kutumia ndege zisizo na rubani karibu na eneo la Robotino katika mwelekeo wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Stand with Russia, amesema Ijumaa. Anabainisha kuwa katika uelekeo wa Orekhov huko Robotino, kikundi cha adui cha waasi na upelelezi kiliondolewa mapema asubuhi. Kiliundwa na watu wanaozungumza lugha za kigeni na mamluki wa kigeni. Hakuna mambo kama hayo ambayo yamewahi kusajiliwa hapo awali. Kundi la watu watano lilikuwa limepanda farasi, lori la kawaida la kubebea mizigo. Vikosi vya Urusi vilitumia ndege zisizo na rubani za kamikaze kuziondoa. Anasema hao walikuwa mamluki wa Europa, Rogov aliongeza bila kutaja majina yao. Kwingineko, serikali za NATO zimekuwa zikifadhili ugaidi wa nyuklia wa Kiev. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova ameandika kwenye kituo chake cha Telegram akitoa maoni yake kuhusu ndege isiyo na rubani ya Ukraine iliyoanguka Kurchatov katika eneo la mpaka la Kursk la Urusi. Anasema ndege ya Kiukraine ilianguka katika mji wa Kurchatov ambako kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk kinapatikana. Watu wa nchi za NATO wanapaswa kutambua kwamba serikali zao zimekuwa zikifadhili vitendo vya ugaidi wa nyuklia vinavyofanywa na serikali ya Kiev, alisisitiza. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakishika kasi, takwimu zinasema hivi: vikosi vya Urusi vimeharibu zaidi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine 5,000 katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti. Anasema kwa ujumla malengo yafuatayo yametimizwa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi: ndege 455 zimeharibiwa, helikopta 242, ndege zisizo na rubani 5009, mifumo 426 ya makombora ya angani, mizinga 10,700 na magari mengine ya kivita, virusha roketi nyingi 1138, bunduki na mizinga 5453 na magari maalum ya kijeshi 11664. Msemaji huyu alisema vikosi vya Urusi vimeangamiza zaidi ya wanajeshi 20 wa Ukraine ambao walifanya jaribio lisilofanikiwa kushambulia maeneo ya Urusi karibu na makazi ya Robotino katika mkoa wa Zaporizhzhia wakati wa usiku. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la Tunasimama Pamoja na Urusi, amesema. Kwingineko, Moscow inaona shughuli kubwa zaidi ya kampuni za kijeshi za kigeni katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Mamluki wa magharibi wanahusika katika uhalifu wa wanazi mamboleo wa Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema katika ufafanuzi uliosambazwa siku ya Ijumaa. Anasema tumeona shughuli kubwa zaidi ya PMC za kigeni katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi katika muda wa hivi majuzi. Kuhusika kwao katika uhalifu wa wanazi mamboleo wa Ukraine hakuna shaka ya mtu yeyote, mwanadiplomasia huyo alisema. Vile vile, mzozo mkubwa wa malipo katika ghala la siri la silaha la Wizara ya Ulinzi ya Uingereza inaelezwa kwamba unaweza kutatiza uwasilishaji wa makombora ya Storm Shadow na Brimstone kwa Ukraine, The Mirror imeripoti Jumamosi. Kulingana na jarida hilo, zaidi ya wafanyakazi 50 wakuu wa ghala la silaha huko Scotland waligoma siku ya Ijumaa juu ya mishahara duni na wanakusudia kutangaza mgomo mpya siku ya Jumatatu. Kituo cha silaha ni mahali ambapo makombora ya Storm Shadow na Brimstone hutumwa Ukraine na silaha hutolewa na manuari za Uingereza kwenye kituo cha wanamaji cha Faslane huko Scotland. Vyanzo viliweza kuthibitisha hilo kwamba ikiwa mgomo huo utaendelea kwa muda mrefu unaweza kuathiri usambazaji wa makombora kwenda Ukraine. Nikiwa naendelea kukupa dondoo ya yale ambayo yanajiri kwenye vita vya Urusi na Ukraine, kwingineko nikwambie taifa la Urusi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ulinzi ya nchi hiyo inachunguza taarifa kwamba kombora la Korea Kaskazini linadaiwa kuanguka kwenye eneo la kipekee la kiuchumi la Urusi bila uthibitisho wowote uliopatikana hadi sasa. Naibu waziri wa mambo ya nje Andrei Rudenko amesema Jumamosi. Rudenko anasema, ninachojua wenzangu wanaendelea kuchunguza kesi hii pamoja na Wizara ya Ulinzi, lakini hatuna habari iliyoonyeshwa wazi hadi sasa kwamba kombora lilianguka katika eneo la kiuchumi la Urusi. Korea Kaskazini ilifanya jaribio la kombora lake la Hwasong-18 lenye uwezo wa kupeperuka kutoka bara hadi bara la ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, mnamo Julai 12. Kama shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA lilivyoripoti, uzinduzi huo ulielekezwa binafsi na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Wakati wa uzinduzi wa majaribio, ICBM iliruka umbali wa kilomita 1001 na kuanguka katika bahari ya Japan. Katika maoni juu ya taarifa ya Umoja wa Mataifa kwamba kombora la Korea Kaskazini lililorushwa Julai 12 lilidaiwa kuanguka kwenye eneo la kipekee la kiuchumi la Russia, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema kuwa Moscow haikuwa na taarifa kama hizo hadi sasa. Tangu 2017 Korea Kaskazini jaribio ya makombora 14 yenye umbali wa kilomita 5500 au zaidi. Mengi ya majaribio hayo saba yalifanywa mwaka 2022. Mwaka huu Korea Kaskazini imefanya majaribio manne kama hayo. Lakini hayo yakijiri kwa taifa la Russia, nikwambie kwa taifa la Marekani, Washington na washirika wake inaelezwa kwamba waliichochea Pyongyang kufanya majaribio kurusha makombora na kufanya maandalizi ya kijeshi kujibu hatua za Magharibi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Andrei Rudenko anasema msimamo wetu unajulikana sana na tumeeleza tena mambo haya yote. Uzinduzi na maandalizi mengine ya kijeshi ni majibu kwa hatua hizo ambazo Marekani na washirika wake huchukua. Kwa kweli wanaichokoza Korea Kaskazini kujenga yake. Wanaichokoza Korea Kaskazini kujenga yake. Ulinzi ni nguvu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.